Wanawazuilia washukiwa wanne wa ujambazi waliokamatwa hapo jana baada ya umma kuwarifu polisi katika operesheni ya polisi eneo hilo. Polisi walipata bunduki nne, risasi 19, siku kadhaa ama simu kadhaa za washukiwa waliokuwa wakitumia gari aina ya Probox. Innocent Ogaro na mengi katika mseto wa kaunti.
Wahudumu kaunti ya Narok wakiongozwa na mwenyekiti wa huduma za matatu za Narok Line Andrew Mwangi wamelalamika kupata hasara ya zaidi ya 400,000 siku ya Jumapili pekee, hali inayotokana na msongamano wa magari yote yanayotumia barabara ya Nairobi kuelekea Naivasha na kuathiri usafiri. Aidha, wametoa wito kwa mamlaka ya KENHA kujenga barabara mbadala za juu kwenye barabara kuu ili kushughulikia usafiri wakati wa msimu wa mvua.
Na mimi ni truck driver. Tulikuja hapa kitu kama saa 10 jioni na imebidi tulale hapa kwa sababu kuna mahali pale pamekatika, na ukiangalia ni mahali serikali wangeangalia na wakafanya msaada wakatujengea, it's like 200 meters only, ambapo wakiweka hata kama ni flyover ama wajenge ile style wame
Kutafuta gari ya kutupeleka pale Mai Mahiu imekuwa ni shida. Wasafiri wengi wenye wanatumia hii barabara saizi wanateseka sana, manake kwenye wanatumia huko ni wanaingia huko reserve, na huko kumeharibika sana juu ya mvua kubwa yenye inaendelea kunyesha. Na sasa tunaomba serikali yetu tafadhali, Mheshimiwa William Ruto na waziri wa barabara na ma PS na wale wahusika wote na serikali ya kaunti wakuja watujengea hapa.
Kwingineko, polisi mjini Garissa wanawazuilia washukiwa wanne wa ujambazi waliokamatwa hapo jana baada ya umma kuwarifu polisi katika oparesheni ya polisi eneo hilo. Polisi walipata bunduki nne, risasi 19, simu kadhaa za washukiwa waliokuwa wakitumia gari aina ya Probox.
Like 13:30 hours, we received information from our officers that while they were on their normal patrols along Nunu area, they got information that there were some people dressed in security attire terrorizing members of public along those cut lines. So on rushing to the area, they managed to spot a Probox vehicle which had four occupants. On further interrogation, they discovered that each of the four occupants had an AK-47 with five rounds, with five magazines, each with AK-47 rifle, and each rifle had five magazines loaded with a lot of ammunition, numbering to about 543 rounds. So the culprits were arrested, they were brought to station, and they recovered what you can see here. We suspect them to be these are the bandits who have been terrorizing members of public along that area.
Huku hayo yakijiri, mchungaji na kiongozi katika makanisa ya Full Gospel eneo la Mlimani Isiolo, Mchungaji Bernard Muchena ameonya kuwa mtu yeyote asiyeheshimu na kuzingatia maisha ya binadamu hana kazi ya kuhusishwa na masuala ya kidini. Aidha, Muchena ametoa wito kwa washirika wa kanisa hilo kuacha kutafuta usaidizi wa maombi kutoka kwa watu binafsi wanaosali kando ya barabara na kwenye soko, akiwasihi wapevuke jicho zaidi wasije wakanaswa kwenye madhehebu potovu huku wakitafuta usaidizi katika madhehebu yasiyofaa.
Wengine wamekuja wanaojifananisha na mifano ya wahubiri wa kweli, lakini si wahubiri wa kweli. Kanisa, tujihadhari ili tusiingie katika mitego ambayo ni mitego ya kishetani, ambaye ni ya kuwanasa watu wa Mungu ili wasimjue Mungu.
Kutoka runinga ya Look Up, jina langu ni Innocent Oga.